Wa West TV.
Na uhali gani mtazamaji wa West TV unayetufuatilia popote pale ulipo, ikiwa ni siku nyingine nikukaribishe tupate kujuzana usajili wa Feisal Feitoto kutoka ndani ya kikosi cha Azam kujiunga na kikosi cha Simba kuelekea msimu wa 2024 2025. Nitakwenda kukujuza kile kinachoendelea kuhusu usajili wa Feitoto, huku klabu ya Yanga ikiweka kipengele kigumu sana kwa klabu ya Simba kumsajili Feitoto kutoka ndani ya kikosi cha Azam. Yote hayo nitakujuza hapa hapa. Kikubwa, kama bado haujawa miongoni mwa familia yetu hii ya michezo, haujachelewa, unaweza kubonyeza maandishi yaliyoandikwa neno subscribe hapo chini ili wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali punde tutakapokuwa tukizichapisha habari za michezo kitaifa na habari za michezo kimataifa. Lakini pia unaweza kutufollow kupitia ukurasa wetu wa Instagram pamoja na Twitter, tunatumia wa West TV ili huko nako tuendelee kujuzana habari za kimichezo. Na ishu ya Feisal kujiunga na kikosi cha Simba, unaambiwa kwenye mauzo ya Feitoto kwenda Azam, klabu ya Yanga iliweka kipengele cha kulipwa shilingi bilioni 1 endapo Azam watamuuza Fei moja kwa moja kujiunga na kikosi cha Simba. Na Yanga waliweka kipengele hiki wakijua dhahiri shairi kitendo cha Feisal kutoka ndani ya kikosi cha Yanga ilikuwa ni safari yake ya moja kwa moja kwenda ndani ya kikosi cha Simba, na wao kuweka kipengele hiki ili kulinda Feitoto asijiunge na kikosi cha Simba, wakihofia ubora wa Feisal kuja kuwaathiri katika siku za hapo mbeleni. Na njia pekee ya Azam kukwepa kipengele hicho ni kumuuza Fei kwenye klabu nyingine hapa nchini Tanzania, kisha atatokea huko kujiunga na kikosi cha Simba. Mfano, Azam wanaweza kumuuza Fei kwenye klabu ya Mtibwa Sugar, Coastal Union, Lipuli Football Club, hata Singida Big Stars, alafu atatoka huko Feisal na kujiunga na kikosi cha Simba. Na hii imeshatokea mara kadha wa kadha katika ligi yetu na ligi mbalimbali. Mfano nchini Tanzania, Hussein Abel alijiunga na kikosi cha KMC msimu wa 23-24, hakucheza mchezo hata mmoja na kikosi cha KMC, lakini pia hakuenda hata pre-season na kikosi cha KMC. Mwisho wa siku Simba wakamsajili na mpaka leo ni golikipa nambari 2 ndani ya kikosi cha Simba. Kwa hiyo na issue ya Feisal imekaa hivyo, Simba kumpata Feisal inabidi watumie mbinu kama hiyo kwa ajili ya kumpata Feisal. Tuandikie maoni yako katika sehemu ya comment, mtazamaji wa West TV, kuhusu usajili wa Feisal ndani ya kikosi cha Simba. Unafikiri utakuja kuwa na impact, utakuja kuwa na madhara gani, utakuja kuwa na matokeo gani ndani ya kikosi cha Simba? Je, unaweza kuwa ni moja ya usajili bora au unaweza kuwa ni moja ya usajili wa kawaida? Huku mpaka sasa kikosi cha Simba kimeshawatambulisha wachezaji kadha wa kadha kuelekea msimu 24-25. Imemtambulisha Lameck Lawi, lakini pia Joshua Mutale, bila kumsahau Steven Mukwala pamoja na Charles Ahoue. Huyu ni mrisi wa Clatous Chota Chama ndani ya kikosi cha Simba, akitumia mguu yote miwili, mguu wa kushoto na kulia, na msimu uliopita alifunga goli 12 na assist 6 katika ligi ya Ivory Coast na kuwa MVP, yani most valuable player, mchezaji ghali zaidi katika ligi hiyo ya Ivory Coast.